Kombe la mabingwa Ulaya linaendelea leo kati ya France na German, ambao hili ni kundi F leo hii linacheza, ambapo mchezo wa kwanza ambao ulikuwa unacheza kati ya Hungary na Portugal, huku Portugal akiwa amemshindilia goli 3-0 Hungary, ambapo Portugal katika kundi hili ndio anayeongoza na Hungary akiwa anabuluza mkia. Na mchezo unaofuata sasa hivi ni kati ya France na Ujerumani ambao unapigwa katika dimba la Football Arena Munich, na refari wa mchezo huu ni Carlos de Caro kutokea Hispania. Na nikutajia vikosi vyote viwili vya timu hizi ambazo nikianza na France ambayo golini anasimama Hugo Lloris, namba 2 ni Benjamin Pavard, namba 3 ni Lucas Hernandez, 4 na 5 ni Rafael Varane na Presnel Kimpembe. Namba 6 ni N'Golo Kante, namba 7 ni Adrien Rabiot, namba 8 ni Paul Pogba, 9 ni Antoine Griezmann, 9 ni Karim Benzema, 10 ni Antoine Griezmann na 11 ni Kylian Mbappe. Hicho ndicho kikosi cha timu ya France ambacho kitachokabiliana dhidi ya German, na mfumo unaotumia ni 4-3-1-2. Na upande wa Ujerumani golini ni Manuel Neuer, namba 2 ni Joshua Kimmich, namba 3 ni Robin Gosens, namba 4 ni Antonio Rudiger, namba 5 ni Mats Hummels, 6 ni Toni Kroos, 7 ni Thomas Muller, 8 ni Ilkay Gundogan, 9 ni Sergio Gnabry na 10 ni Kai Havertz, 11 ni Robin Gosens. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Ujerumani ambacho kitakachokabiliana dhidi ya France, na mfumo unaotumia ni 3-4-2-1 na hawa wamekutana zaidi ya mara 10 ambapo France ndiye anayeongoza kwa kumshindilia Ujerumani kwa takribani na sare iliyotoka ni mbili tutoka wakutane, ni tatu toka wakutane kati ya hizi timu mbili ya France na Ujerumani. Mechi ya leo ni ngumu na yenye kasi, na timu ya leo wanaangalia katika dimba la kati kwa sababu kuna N'Golo Kante, iko Paul Pogba na Adrien Rabiot. Na upande wa Ujerumani kuna Ilkay Gundogan na Toni Kroos. Hawa pia ni sehemu ambazo tunasema midfield ya leo zitaonyeshana kipi ni kipi. Fuatilie kuanzia, nitakupatia matokeo ya mechi nzima ya leo, na nikutajie tu makocha wote. Kocha wa France ni Didier, kocha wa France ni Didier Deschamps, ni Deschamps, na upande wa Ujerumani ni Joachim Low. Na hicho ndicho vikosi vyote viwili. Hatua dakika chache mjao ndio mchezo huu utakapoanza. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio.